Kuwe na usafi na pia kuweko na watu ambao kwamba au vijana wetu ambao kwamba watakokuwa wakiweza. Kwa hivyo solution, hatukisema solution tunamaanisha ya kwamba ya kuwa tukisha kuwa na vijana wetu hapa wenye kulinda, basi hakutotokezea yani changamoto kama hizi, lakini tutaweza yani kusaidia kwa kiasi kikubwa. Labda kuna changamoto nyingine unaweza kuzungumzia?
Changamoto nasema na mjibu ule jana aliotoa maoni asema kwa madubaha ifungwe. Jamaa, hebu niambieni jamaa, yaingia akilini? Sisi bahari iko kabla hajazaliwa na tutakufa na bahari itakuwa iko pale pale. Hii bahari watu waogelea kutoka majaji yetu na mababu zetu, na sisi wanaondoka kwenda mbele haki, na sisi tutaondoka mbele haki, ni bahari itakuwa iko. Vipi yaingia akilini jamaa, hii madubaha ifungwe? Jamaa, kama madubaha ifungwe, basi hata ya magari yagonga watu maaksidenti, basi ya magari pia siruhusiwe pia yatembee barabarani. Ndege Mungu pia sengine zaanguka zile ndege, ushafahamu, watu wafa, basi pia watu wasisafiri tena. Hiyo sio sababu ya kuwa ati madubaha ifungwe jamaa. Hii yaingia akilini hata kidogo jamaa. Hii mimi nawaambia kitu muhimu, watu waweke hapa, walinde watoto wetu wako madaiva wako hawana kazi jamaa, walinde hapa masaa 24, waingie kwa shift, nasema tena, lakini sio sababu watu madubaha ifungwe jamaa. Hii akili gani jamaa? Hata mimi nashangaa na mtu kama huyo kusema maneno kama hayo. Hii bahari majadi wetu mababu zetu, nasema tena, waogelea wakiogelea hapa kila leo. Na hii kufa Mungu ashaandika, ajali kishafika, imfika ajali, huwezi kuikinga kabisa, lakini sio sababu kwa madubaha ifungwe. Wallahi nasikitika sana mtu kuzungumza maneno kama haya, yeah.
Barakallahu fikum. Naendelea kusisitiza kwamba vijana wetu mkishuka baharini huku, hususan bahari yetu hii kuanzia Fort Jesus mpaka Alishan ina mketo, yani ina utofauti yani. Hapa kuna slope, anavyosema Parera ni slope, kuna slope ukienda hivi waogelea mara wajikuta uko kwenye shimo. Kwa hivyo ni lazima tuwe na tahadhari hapa, ikiwa hujui kuogelea au wajua kuogelea lakini si hodari, basi hakikisha uko na wenzako. Lau kama umezidiwa kidogo, unaambia wenzako akusaidie kabla mambo hayajakuwa makubwa. Na ikiwa ni wazazi kwa watoto wao, watoto wadogo, msiwaruhusu washuke huku hata katika hizo bichi nyingine mpaka muende na wao, na ikiwa sikuenda na wao basi muwapate makocha, na makocha wako alhamdulillah muwakilishe, wawachukue wale watoto wenu na kuenda nao pamoja. Kukitokeza lolote wale wataweza kuwasaidia.
Kwa kweli mnasema mimi madubaha haina jamaa, haina tatizo yote. Hata kuna wengine wanasema ukioga sijui wavutwa, hii hakuna, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu mtu kuzama, ile siku zake mtu shafika. Lakini hii bahari ni kusema kweli, ile kama mtu hajukuoga ndio shida. Wajua ndugu zetu wengine kutoka bara maskini waja hapa, wao waona hii bahari iko level, iko kawaida tu, hawajui kama kuna slope. Shafahamu, na time wanaokuja wao huwa nasema tena sisi tushaondoka, lakini ingekuwa tupata sisi asubuhi, nasema ni Mungu mkubwa, lakini sisi tuko kwa haraka kuja kuokoa, lakini wao waja baada ya sisi tushaondoka. Kwa hivyo mimi nawatahadharisha jamaa, pia ataka pale uwekwe ubao, iko ilani pale iliandikwa kwa bwana, hii bahari na slope na hivi na hivyo, mtu ambaye hajui kuoga asioge, afadhali afanye mazoezi, ashike ndia aende zake. Kama kuoga aende Paris, aende Nyali kule, manake kuko level, ushafahamu. Kwa hivyo hii bahari haina wasiwasi wote na haitishi mtu. Kama nkufa, nasema tena, yuwafa kwa siku zake, ama mtu hajui kuoga anzidiwa na maji ndio basi wafa maji, lakini bahari iko sawa na haina lolote. Kuna wengine wanasema sijui mambo ya shirki, sijui mpaka watinde, hiyo yote ni urongo, hakuna lolote jamaa, hiyo ni shirki tupu. Hii siku zake zikifika zimfika tu. Kwa hivyo bahari iko sawa, na nawakaribisha tena mje mfanye mazoezi. Wallahi hakuna dawa kubwa kama kuogelea jamaa. Wallahi mtu ambaye mgonjeka, mtu mgonjwa na sukari, yani, wallahi itamsaidia sana. Na waomba jamaa, muje mko wingi, muje mfanye mazoezi, itawasaidia sana kiafya. Shukran, salamu alaikum.
Naam, bahari iko sawa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.